Siku gani ambayo ulienda uwanja wa Benjamin Mkapa kutazama mechi, siku hiyo ambayo timu yako ilipoteza na wewe ulipata uchungu mkubwa sana, ulipata maumivu mpaka ukasema da, siji tena mimi kutazama mechi yote kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Ilikuwa mechi gani? Ilikuwa ni lini?
Mimi Yanga ikiwa inacheza, hata Yanga ikifungwa na timu yoyote waga ni kawaida, lakini mechi ambayo sitaisahau ni kama miaka miwili imepita, ni ile ambayo Yanga nilicheza na Simba, ambao magoli mawili yalitokea.
Mm. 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 Eh. Eh.
Goli la kwanza lilifungwa na beki wa Simba ambaye aliondoka, alikuwa anaitwa Inonga, alipiga kwa kichwa
Mm. Inonga Baka ile ya kona ile.
ile kona alipiga kwa kichwa, goli ikaingia dakika ya 5.
Eh. Eh.
Alafu baadaye kuna mtoto mmoja anaitwa Kibu Denis Mkandaji, yule dogo alipiga bonge la shuti, alafu Djigui Diarra kuona.
Eh. Eh. Eh.
Yaani hayo maumivu niliyoyasikia, sijawahi kusikia maumivu kama, yani mpaka sasa hivi ile kumbukumbu ikinijaga kichwani.
Eh. Mm.
Waga natamani nikimwonaga Kibu Denis kapangwa, waga naanzaga kuambiaga washabiki wenzangu, Kibu Denis vipi hatafanya kitu, anaambia tulia.
Eh. Mm.
Yaani niliumia vibaya sana mpaka
Kwa hiyo ile mechi uliumia sana ile.
nilimeza Panado, kichwa kilivimba mpaka misuli ikatuna, mpaka nililia, mpaka mimi ni Muislamu siwahi kumtaja Yesu, nilienda nikamtaja Yesu ni nusuru na kufa.
Wewe
Yaani hiyo mechi sitaisahau mpaka leo. Waga namuombeaga Kibu Denis mabaya. Sheikh kusema hata Kibu Denis avunjike mguu.
Ulikuwa uwanjani?
Nilikuwa uwanjani siku hiyo, sikuongea na vyombo vya habari.
Eh.
Nililala uwanjani na nikakuja kupigwa na walinzi hivi kwenye nani hapa, wewe amka na pale mabodaboda, maaskari wananijua wakanikodea pikipiki. Nakuja kulala nyumbani kwangu, nakuja kuamsha saa 4. Sikula siku hizi lile shuti ambayo Kibu Denis alilipiga miaka miwili iliyopita.
Eh.
Alafu na Inonga akaja akamaliza na kichwa 2-0 Yanga, timu kubwa, Feitoto alikuwepo kipindi hicho. Kwa ndugu mwandishi wa habari usinikumbushe. Yaani maumivu ambayo nayasikia mpaka sasa hivi ni makubwa mno.
Mm. Eh. Kwa mm.
Mpaka leo mimi nikimuona Kibu Denis anaingia waga na kama Simba na Yanga tunacheza, waga na kamataka kichwa, natamani nitoke uwanjani.
Mm. Eh.